Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinapatikana ndani ya Uhondo TV. Unaweza ukajipatia matukio mbalimbali zikiwemo taarifa za kitaifa, lakini pia taarifa za kimataifa. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Stori kubwa ni mchezo wa NBC Premier League, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, moja kati ya gemu ambayo imesubiriwa kwa hamu kwa kiasi kubwa, namna ambavyo watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo mashabiki wana vibe kwa kiasi kikubwa, wameonekana kuzungumza kwenye vijiwe vya kidigitali. Je, ni Simba Sports Club ambayo itapata ushindi mnono dhidi ya JKT Tanzania au ni timu ya JKT ambayo itapata ushindi mbele ya Simba Sports Club, mnyama wa nyika, Simba ambayo inahitaji pointi 3 kwenye viporo vyote ambavyo vimesalia, lakini pia JKT ambayo inahitaji kutengeneza mazingira mazuri kabisa kwenye msimamo wa timu ambazo zinashiriki kwenye NBC Premier League. Je, ni JKT Tanzania au ni Simba Sports Club? Ni jambo la kuendelea kusubiria. To be honest, ni moja kati ya game ambayo itakuwa kupishana kwa kiasi kubwa, kwa sababu unaizungumzia JKT Tanzania ambayo imeonekana kuwa dominant, JKT ambayo ina wachezaji wazuri. Angalia maybe mtu kama Hassan Dilunga, angalia mtu kama Rafael Boko, Shiza Ramadhani Kichuya na wachezaji wengine ambao wameonekana kucheza as a unit, kucheza kimuunganiko kwa kiasi kikubwa, ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa. Kwa hiyo of course, to be honest, lazima urespect kitu ambacho amekuwa anakuja nacho mwalimu wa JKT ambaye ni Ahmed Ally, kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini consistency ambayo JKT imekuwa nayo, lakini angalia namna ambavyo atakuwa anahitaji point 3 kuweza kuzipata kwa kiasi kubwa, kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwenye msimamo wa NBC Premier League. Lakini pia talking about Simba Sports Club, nafikiri kwamba ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, kwa sababu goalkeeper ambao anao Musa Peni Kamara, goalkeeper ambao ameonekana kuwa bora, international classic goalkeeper, best modern goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa, anajua kwamba kitu gani ambacho anakuwa anakifanya, lakini ile consistency, peak performance ni vitu ambavyo amekuwa navyo. Lakini pia sio Musa Peni Kamara peke yake ambayo maybe tumekuwa tunamzungumza, lazima uzungumzie kwenye eneo la left fullback na eneo la right fullback. Angalia maybe mchezo wa kwanza ambao kiporo Simba anacheza dhidi ya Mashujaa Football Club kutokea pale Kigoma, ambavyo Mashujaa Simba ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumza na watu wengi kwamba maybe kuna matokeo yote ambayo yanaweza katokea, kwa sababu mwalimu alianza maybe na mtu kama Kamara, lakini kwenye eneo la left fullback na right fullback mtu kama Shomi Zewe, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein. Pia mchezo ambao ulichezwa katika dimba la KMC Complex moja jijini Dar es Salaam, ambavyo Simba ilifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Lakini angalia maybe rotation kubwa ambayo alikuja nayo mwalimu kama Fadlu Davids, angalia namba 1 sawa, tunaamini kwamba Musa Peni kama ni goalkeeper namba 1, lakini angalia left fullback na right fullback, angalia mtu kama Valentino Oma katika upande wa kushoto, lakini angalia mtu kama David Kameta Duchu kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo of course ni matokeo ambayo yamekuwa watu wengi wanashtuka kwa kiasi kikubwa kwamba Simba inabidi uwe na regular starter ambao wana uwezo mkubwa kujua kitu gani ambacho wanakifanya, ile consistency au mwendelezo mambo ambayo amekuwa anafanya ni kitu ambacho inabidi wanacho. Lakini nafikiri kwamba Simba itakuwa inahitaji point 3 kwa kiasi kikubwa, kwa sababu viporo ambavyo vimesalia, unaona kwamba Simba inabidi iwe na ule udominant, uwezo mkubwa kupambana, wachezaji kuwa na ile determination, ujitambuzi, kuipambania thamani ya jezi ya timu husika. Ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa, ni kitu ambacho watu wengi wameonekana kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba maybe na kikosi kipana ambacho wachezaji ambao inao wana uwezo mkubwa kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakina Mavambo, Deborah Fernandez, wakina maybe mtu kama Fabrice Wamba Ngoma, Mzamiru Yassin japokuwa na ile match fitness, lakini bado naweka kwenye ile list ya wachezaji ambao Simba kama au kocha Fadlu Davids akimwamini na kuweza kumpa nafasi, kuna kitu kikubwa ambacho anaweza akakiprove kwamba kitu gani ambacho anacho, kwa sababu kwenye football au kwenye mpira wa miguu tunaamini kwamba classic is a permanent but form is a temporary. Kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ukiachana kwenye eneo la katikati maybe ambao kuna Fabrice Ngoma, kuna Yusuf Kagoma ambaye ameonekana kuwa dominant, kujua kwamba kitu gani ambacho anakuwa anakifanya kwa kiasi kikubwa. Lakini inabidi uangalie kwenye maybe eneo la final third au eneo la umaliziaji, eneo la ushambuliaji, una mtu kama Christian Ateba, una mtu kama Tunamzungumza mtu kama Steven Desse Mukwala, Valentino Mashaka japokuwa haonekani kwa kiasi kikubwa, lakini ukizungumzia wachezaji kama wawili kwenye eneo la ushambuliaji ndani ya Simba inawezekana wamekuwa kama dynamic, hawatabiri kwamba ni kitu gani ambacho wanaweza kaja nacho. Coach of course utamsifia Fadlu Davids kwa sababu amekuwa anakuja na big surprise kwa kiasi kubwa, aweze akatambulika kwamba ni mchezaji yupi ambaye anaweza akaja nayo kwenye game husika, lakini kulingana na ule dominant ambao amekuwa nao, kuna vitu ambavyo amekuwa na surprise watu wengi. Lakini nafikiri kwamba Simba kuna namna ambavyo wamesha prove kwa kiasi kubwa kwamba kitu gani ambacho wanakuwa wanakifanya. Lakini ukijaribu kuangalia maybe kwenye eneo la tunasema kwamba attacking midfielder, viungo washambuliaji, unamzungumza mtu kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis, kwa sababu Elie Mpanzu akiwa katika upande wa kushoto, Kibu Dennis anaweza akawa katika upande wa kulia. Maybe kwa mfano anaweza kufanya rotation kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wamekuwa na tabia za kubadilika. Kibu Dennis anaweza akatoka upande wa kulia akaenda upande wa kushoto, au Elie Mpanzu akatoka upande wa kushoto akaenda upande wa kulia, kwa sababu ni wachezaji ambao maybe wametengenezwa ndani ya Simba na Fadlu Davids, na huu ni msingi mkubwa ambao maybe Fadlu Davids ameutengeneza. Maybe kuna wachezaji ambao wanatoka katika upande wa kushoto wanaenda upande wa kulia, kuna ambao wanatoka upande wa kulia wanaenda upande wa kushoto. Kwa hiyo ni kama vitu ambavyo vimekuwepo. Lakini pia angalia mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, zile free kick ambazo amekuwa anazipiga, angalia na usumbufu ambao amekuwa nao, ile ball dance ambayo tumekuwa tunaizungumza kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwepo, lakini kitu kikubwa ambacho maybe nakiona ndani ya Simba ambacho kinaweza kutengeneza maybe kama utofauti mkubwa kwa kiasi hicho ni kuna na wachezaji ambao wapo potential players ambao wana uwezo mkubwa. Of course tunaamini kwamba Manula yupo, Ali Salim pia hatuna uhakika, lakini Moussa Kamara amekuwa na mwendelezo, Valentino Nouma pia kuna kitu ambacho akipatiwa nafasi anaweza akaprove kama kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwepo. Bado na imani na Simba kwamba kuna kitu ambacho inaweza kukifanya, lakini to be honest ni mchezo ambao bado una nafasi ya timu yote ambayo ikitumia vizuri nafasi ambazo ikizipata, nafasi kubwa ya kuweza kuisaidia timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah, best presenter wa Uhondo TV.